ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Naam, tunaendelea na kitabu al-Iman fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna. Tunaendelea ukurasa 165, bado tupo nguzo inasema kuamini mitume. Tupo mabahathi ya 9, kaulu fi hayati al-anbiyai, kauli ya kusema kwamba manabii wako hai. Tulisoma maelezo ya kuonesha kwamba mitume wamefariki na ambaye yuko hai, tukaonesha kwamba ambaye hakufa ni Nabii Isa na pana khilafu Nabii Idris. Kwa leo tunaendelea katika paragraph hapo ukurasa 165. Wa amma maada Isa wa Idrisa, na ama ukimtoa Nabii Isa, ukimtoa Nabii Idris alayhima salam, juu yao amani, kurasa 165. Ama ukiwatoa wawili hao Isa na Idris min ar-rusuli, katika mitume, falam yakul ahadun min ahli al-ilmi, hakuna yeyote aliyesema katika wenye elimu, al-mu'taddi, ambaye mwenye kuhesabiwa au unaweza kusema mwenye kuzingatiwa, bikaulihim, katika wenye kuzingatiwa wale kauli zao, fil umma, katika umma, bihayati ahadin minhum, kwamba hakuna yote aliyesema kwamba manabii, kuna nabii yuko hai yeyote ukiwatoa hao wawili ambao aliyotueleza. Na haya anasema lima takaddama, haya ni kwa sababu ya yale yaliyotangulia minan nususi, katika dalili, walilwaqi, na katika uhalisia, almushahadi, ambao wenye kutolewa ushahidi, min mautihim, kutokana na mauti yao, kwamba mitume wameshafariki, waliokuwa wako hai ni hao wawili. Mbona unapata tabu hicho? Fungua kurasa 165 basi, hicho 165. Lakini nasema jaa fi baadhi nususi, vimekuja baadhi ya dalili, ma ashkala fahamu, ndo hapo kwenye hiyo utata wetu, yale ambaye anatia mushkeli ufahamu wake, ala baadhi, juu ya baadhi, fi hadha albabi, katika mlango huu, kwamba sisi tumesoma mitume wamefariki na dalili ndio hizo. Tumeonyesha dalili katika kitabu na sunna kwamba mitume washakufa, lakini sasa panapatikana hadithi ambazo zinaleta kama ishkali, mtu anapata kama mushkeli hivi. Sasa kama mitume wamekufa, mbona mtume alipokwenda safari ya Miraji akaonana na Nabii Musa? Nabii Musa ndo aliyekuwa anamwambia rejea kwa Mola wako ukapunguziwe ibada ya sala, si ashakufa?
Sasa kule inakuwaje? Ndio hii mushkili wenyewe anasema, lakin jaa fi baadhi nususi, lakini pimekuja baadhi ya dalili, ma ashkala, yale yanayotilia mushkili fahamuhu, ufahamu wake, ala baadhi, juu ya baadhi, fi hadha albabi, juu ya mlango huu, mithlu ma jaa, mfano ya yale yaliyokuja linabii sallallahu alaihi wasallam fi ahadithi almiraji, katika hadithi ya miraji, min ru'yatihi, kwa kule kuona kwake, libaadhi rusuli, kawaona baadhi ya mitume, fi samai, kawaona mbinguni, wa taklimihi, na akawa akazungumza nao, wa taklimihi lahum, na kuwazungumzisha wao hao mitume, ala ma jaa, kwa mfano haya anasema ni haya yaliyokuja fi hadithi Anas, kutoka na hadithi Anas alladhi akhrajahu shaykhani, wameisimulia mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wa fihi, na ndani ya hadithi hii kuna maelezo haya. Mtume anasema thumma urija bina ila samai, kisha tukapandishwa sisi mpaka mbinguni. Fastaftaha Jibrilu, akataka kufunguliwa, akapiga hodi. Fastaftaha Jibrilu, akapiga hodi, akataka kufunguliwa. Fakila, pakasemwa, akaambiwa Jibril, man anta, wewe ni nani? Hapo aliposema thumma urija, ameikata kule hadithi tulipokuwa tunazungumzia habari ya Isra. Kala Jibrili akasema, Jibrilu, kila aliposema vile Jibrili kashafika mbinguni, anataka afunguliwe mlango aingie, akaulizwa wa mamaka, umekuja na nani? Unaye nani? Kala Jibrili akajibu Muhammadu. Kila pakasemwa wakad bu'itha ilaihi, kwani keshapewa utume, keshapelekwa tayari, ashatumwa. Kala akajibu bu'itha ilaihi, ameshapelekwa. Fafutiha lana, anasema pakafunguliwa kwetu sisi. Fa idha ana, sasa hapo ndo mtume anaeleza sasa, basi tahamaki mimi bi Adam, kufunguliwa ule mlango tu wa mbinguni nikamuonana Nabii Adam. Farahaba, akanikaribisha bi, akanikaribisha mimi. Wadaali bi khairi, na akaniombea mimi dua ya khairi. Thumma urija bina, kisha tukapandishwa sisi ila samai thania, katika mbingu ya pili. Fastaftaha Jibrilu alayhi salam, akataka kupiga hodi, yani akapiga hodi Jibrili ili afunguliwe mlango. Akaulizwa kama alivyoulizwa katika mbingu ya mwanzo. Fakila, akaulizwa man anta, wewe ni nani? Kala Jibril. Kila pakasema wa mamaka, umekuja na nani? Kala Muhammad. Kila pakasema vile vile wakad bu'itha ilaihi, kwani kishapewa utume? Kala akasema kad bu'itha ilaihi, tayari ameshapewa. Fafutiha lana, pakafunguliwa mlango. Fa idha ana, basi anasema ulipofunguliwa mlango tu wa mbingu ya pili, basi mimi nikaonana biibnai khala, na watoto wawili. Ibnai yani watoto wawili, khala. Akisema khala yani mama zao ni ndugu, khala tu. Nikawakuta watoto wawili ambao mama zao ni ndugu, Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakaria. Umefahamu? Nabii Isa na Nabii Yahya mama zao ni ndugu, kwa sababu mzee Zakaria alimuoa bibi anaitwa Nisha. Hiyo Nisha ndiye mama yake Yahya, na baba yake Maryam mzee Ali Imrani alimuoa Hannat, ndiye mama yake Maryam. Nisha na Hannat ni ndugu, kwa hawa walikuwa ni ndugu. Ndio maana huyu Bibi Maryam alilelewa wapi? Si alilelewa na mzee Zakaria, kama yeye anavyosema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba Wajada indaha rizqa. Kwa sasa yeye mama yake anaitwa Nisha, ndio Mtume hapa anasema nikawakuta mitume wawili ambao mama zao wote ni ndugu, Nabii Isa ambaye mama yake ni Maryam na Nabii Yahya ambaye mama yake anaitwa Nisha. Yahya ibn Zakaria. Farahaba, wakanikaribisha, bi mimi, wadawa, wakaniombea dua, li bikhairi, ya khairi, ila akhir alhadith. Hadithi ikaelezea, hadithi ikataja kila mbingu akaonana na mtume wake. Sasa tunachokitaka sisi hapa ni kwamba unaona hapa mtume anasema nikaonana na Nabii Zakaria, nikaonana na Nabii Isa, nikaonana na Nabii Adam. Nyingine ile inasema Nabii Musa, yeye ndo alikuwa ananiambia vipi niteremke. Sasa vipi hapa wakati hawa walishakufa, aliwaona vipi? Kwa hiyo ndio utata yenyewe nataka kueleza. Sasa nasema ila akhir alhadith, wakad dhukira fihi, unaona hapa pametajwa ndani yake ru'ya Yusufa. Pia hiyo hadithi imetaja bwana mtume amemuona Yusuf fi samai thalitha, katika mbingu ya tatu. Wa idha huwa, na taamaki yeye utia, akasema Nabii Muhammad, huyo Nabii Yusuf nilipomuona amepewa shatra husni, nusu ya uzuri. Shatra alhusni, kapewa nusu ya uzuri. Wa ru'yahu, na akamuona pia Idrisa fi samai rabia, akamuona katika mbingu ya nne Nabii Idris. Wa Haruna, akamuona Harun fi samai alkhamisa, katika mbingu ya tano. Wa Musa, na akamuona Nabii Musa fi samai sadisa, mbingu ya sita. Wa ru'yatuhu Ibrahima, na akamuona Nabii Ibrahim fi samai sabia, katika mbingu ya saba. Musnida dhaharahu, ameegemea mgongo wake ila baiti al-ma'mur, katika baiti al-ma'mur. Nadhani unaikumbuka baiti al-ma'mur, tumeshaisoma nyuma, sawa eh? Ni sehemu ambayo wanaingia malaika 70,000 kila siku na wala hawarejei tena. Wa annahum, na kwamba wao kullahum, wote rahabu bihi, walimkaribisha yeye bikhairi, wadaau lahu bikhairi, na wakamwombea dua ya khairi. Huo mfano wa mwanzo. Wa mithlu ma jaa fi hadithi Ibn Abbas, na mfano wa yale yaliyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi sahihaini an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba mtume kasema, raaitu lailata usriya, niliona mimi katika usiku wa usriya, usiku ule niliopandishwa mbinguni wa kupelekwa wa usra, ndio tumesoma yani asra. Nikamuona Musa, nikamuona Nabii Musa rajulan Adam. Aya, rajula huyo ni mtu Adam. Neno Adam hilo sio maana yake Adam kwa maana Adam, maji ya kunde. Rajulan Adama, nikamuona ni mtu ambaye rangi yake ni maji ya kunde, wakisema Adama. Tiwalan, mrefu. Kaannahu, kama kwamba yeye min rijali Shanua, kama ni mtu ambaye wa Shanua. Shanua ni watu wa zamani, kabila moja la Yemen ndio linaitwa Shanua. Labda kwa mfano wewe hapo kusema nimemuona, umemuona vipi? Kaka kama Mmasai hivi. Kwa hivyo sisi tunawajua Wamasai moja kwa moja, wewe unapeleka ile una image kwamba Mmasai iko hivi, basi na hii iko hivi. Sasa hapa Mtume kawapigia mfano, anawaambia Nabii Musa kafanana na kabila la wale watu wa Shanua. Shanua ni watu wa Yemen wa zamani, hao wanakaa katika kabila moja la mji wa Yemen. Waraaitu Isa, anasema Mtume nikamuona Isa rajulan marbua, ni mtu wa kati na kati. Marbua, marbua, ukisema marbua, kati na kati, si mrefu si mfupi. Marbua alkhalki, pia ni wakati na kati kimaumbile. Ila humrati, akaelezea akasema huyo Nabii Isa huyo ni mwekundu wa bayadhi, yani ana wekundu na weupe.
Sabtu rasi, ana nywele nyingi. Alhadith, hadithi ikaelezea, kwa sababu sisi hatuhitaji hayo mengine, akaikata hiyo hadithi, kwa maana kaelezea wasfu wa kila mtume. Mtume aliporudi akawaelezea Nabii Musa yuko hivi, yani kwa hivyo wale watu wakawa wanaambiwa Nabii Saleh yuko hivi, Nabii Daudi yuko hivi, Nabii kadha kadha. Sasa basi, fafahima baadhi nnasi, katika hadithi hizi sasa wakafahamu baadhi ya watu min hadhihi nususi, katika dalili hizi, wa min ghairiha, na nyinginezo, mimma yumathiluha, ambazo zinazofanana nazo. Watu wamefahamu adama almauti liambiyai, kwamba mitume hawajafa. Umeona basi, ndio mtu wa kawaida ndo ukaambiwa usome dini, umuhimu wake ndo huo. Maanake mtu anaweza akaja akasimama akazungumza mitume wanaishi bado. Umeona, atatoa dalili hii kwamba mtume alipokwenda mbinguni akaonana na Nabii Musa, akaonana na nabii nani. Kwa hivyo yeye akaja akatoa ushahidi wake huu. Kwa hivyo kwa sababu hakusoma. Sasa ndo hapa mashehe wanasema jambo hili linawatatiza watu wengine, wakaona kwamba hawajafa mitume. Fastadallu biha, wakajatolea dalili biha, kwa hadithi hizi, ala ma takaduhu, kutokana na yale wanayoitakidi, min hayati al-anbiyai, kwamba mitume wako hai. Sasa walhaqu, jawabu ni hivi, anna al-anbiyaa matu, kwamba mitume wameshakufa wote, illa ma waradat bihi nususu, isipokuwa tu mtume yule yule ambaye au wale wale ambao zimekuja dalili fi haki Isa alayhi salatu wassalam, aliyekuwa hajafa ni Nabii Isa. Pia wa makhtulifa fihi, na yale watu waliokhtilafiana min amri Idrisa alayhi salatu wassalam, pia na Nabii Idris huyo pia tumeona kwamba hajafa. Wengine wanasema kafa, wengine hajafa, lakini kadri itakavyokuwa watakufa tu, kwa sababu wataingia katika aya inasema kullu nafsin dhaikatul maut, watakufa. Sasa tuwatoe hawa wawili. Wa amma man adahuma, ama wasiokuwa hao mitume wawili, fakad dallat nususu, zimeshaonesha dalili ala mautihim, juu ya kule kufa kwao, katan, moja kwa moja. Sasa wala shakka fi dhalika, wala hakuna shaka juu ya hilo, kwa sababu aya ishasema am kuntum shuhadaa idh hadhara yaquba almautu, umeona, au nyinyi mlikuwa mashahidi pale ambapo Nabii Yakubu alipomfikia mauti. Kwa hiyo hiyo aya inathibitisha vipi kwamba Nabii Yakubu kafa? Sasa mtume alipokwenda mbinguni akasema nao hawa mitume, je, Allah kawafufua au hawajafa? Sasa anaendelea anasema, wa amma ma adahuma wakad sabaka naklu aladilla alayhi, na pashatangulia kuna kili dalili juu ya haya. Sasa wa amma ma jaa fil ahadith, ama haya yaliyokuja katika hii hadithi, min ikhbari rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika kutolea habari ya bwana mtume hii, arruyati rusuli, juu ya kule kuwaona mitume, lailatal mi'raji, katika usiku wa mi'raji, wama jaa fi maanahu, na yale yaliyokuja akiwa na maana kama hiyo, minan nususi al-ukhra, katika dalili nyingine. Fahaqun, sasa jawabu lake ni hili, kwa hakika hapa wala taarudha, hakuna kupingana, baina nususi fi dhalika, baina ya dalili juu ya hili. Wadhalika, na haya ni kwa sababu anna alladhi raahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho alichokiona bwana mtume, hiya arwahu rusuli, alichoona akaona zile roho tu za mitume, si yule mtume mwenyewe oriji kama oriji. Umefahamu? Alichokiona mtume kaona ni roho tu. Sasa hapa ndo anasema musawwaratun, ambazo zimewekewa sura, fi suwari abadanihim, zikawekewa sura kama ya viwiliwili vyao. Wa amma ajsaduhum, ama vile viwiliwili vyao, fahiya fil ardhi, hivyo vipo pale pale katika ardhi.
Illa man jaat nususu birafihim, isipokuwa yule yule tu ambaye pamekuja dalili birafihim, ya kunyanyuliwa kwao wao. Kwa jawabu ni dogo tu basi, ulikuwa vizuri. Hayo maelezo yote katika kuvuta akili yako kwa kuwekea sawa, ili ufahamu kumbe alichokiona mtume alichooneshwa ni roho za wale manabii, alafu zikawekewa kama taswira yao ile picha. Sio yeye nabii kama nabii, hapana. Nabii amekufa, yuko ardhini, hawezi kuondoka hapo mpaka kije kiyama. Na yeye Nabii Muhammad ndio hivyo hivyo, amekufa, sio kaitakidi kwamba yuko mbinguni, yuko wapi? Hapana. Mtume yuko Madina pale kaburini kwake kalala, yuko pale pale mpaka leo. Kwa kuwa ndo hawezi kufukuliwa, basi kama angefukuliwa kwa mujibu wa hadithi nasemaje, viwiliwili vya midume haviliwi na ardhi. Sinakumbuka hadithi hiyo. Kwa kama watafukua watamkuta pale pale yupo. Kwa hivyo hao wazushi wanasema si mtume yuko wapi, anakwenda wapi? Hapana, mtume yuko pale pale alipozikwa. Wa hadha huwa alladhi alayhi al-a'imma. Sasa anasema hili ndilo ambalo wanalieleza wanavyuoni almuhakikuna, wenye kuhakiki mambo, min ahli sunna, katika watu wa sunna. Kwa kama wewe ushaelezwa haya ndivyo walivyopita aima, huna haja tena ukaanza kutafuta kwingine, kama alivyoambua Allah na alivyoambua Mtume, fala tumari fihim illa miraan dhahira wala tastafti fihim min ahad. Imekuja usio kwa usije ukatafuta fatwa kwa mwingine yeyote. Tulichokuelezea ndio hichi hichi, hakuna mwingine yeyote atakayekuelezea habari za watu wa Kafi. Ndio Mtume kakatazwa kama hivyo, usitafute fatwa kwa mtu yeyote akakuelezea si hivi, hapana, hajui huyo. Tunajua ni sisi tu ndio hizi habari tunazokupa. Sasa na hapa hawa ndo aima. Kwa usije tena ukaenda kutafuta kwa shehe gani, kwa shehe gani, hajui huyo. Umefahamu eh? Atakudanganya tu basi. Kwa maana wanachuoni wameweka, wanasema alichokiona bwana Mtume ni zile sura za nini, roho ambazo zimetiwa sura. Kala ahadul aimma, basi amesema mmoja katika wanavyuoni arrasikhina, wale waliozama fi tahqiqi hadhihi almasalati, katika kuhakiki masala haya. Wa amma ru'yatuhu, ama ile kuona kwake bwana Mtume ghairahu, kuona kuwaona mwingine min al-anbiyai, katika wale manabii, lailatal mi'raji, katika usiku wa mi'raji, fi samai, kule mbinguni. Lamma raa Adama fi samai dunya, zama alipomuona Nabii Adam katika mbingu ya dunia. Wa raa Yahya, akamuona Nabii Yahya, wa Isa fi samai thania, katika mbingu ya pili. Wa Yusuf, na Yusuf fi thalithati, katika ya tatu. Wa Idrisa fi rabia, wa Haruna fi khamisa, wa Musa fi sadisa, wa Ibrahima fi sabia, au bilaksi, au kinyume chake. Basi anasema huyu muhakiki huyu, fahadha, hapa imeandikwa fahadha raa, itakuwa sahihi, fahadha ru'ya, hiyo re itie dhuma, hamza iwe na sukuni, alifu maksura utaweka fatha, kwa sababu ukisema fahadha raa itakuwa grama haija haisomeki itakuwa. Basi huku ameona fahadha ru'ya, ismu ishara itakuwa inaashiria nini hiyo ru'ya? Basi hii ndoto yake, fahadha ru'ya arwahahu, basi hii kule kuona kwake kaona roho zao musawaratan, zilizopetwa taswira, zimetiwa sura tu, fi suwari abadanihim, katika sura za viwiliwili vyao. Allah akawajalia vile vile walivyokuwa, akaleta zile roho zake, alafu akaleta kama picha akamletea pale. Kadikala baadhi nnas, anasema huyu mwenye kuhakiki mambo, kwa hakika wamesema baadhi ya watu, la'allahu raa nafsa al-ajsadi, huenda yeye bwana mtume ameona nafsi ya ajsadi, yani vile vile viwiliwili hasa almadufuna, vilivyozikwa fil kuburi, ndani ya makaburi. Wa hadha laysa bishay'in, anasema hili halipo, hili sio sahihi yani.
Lakini Isa swala ila samai, lakini Nabii Isa aliyepanda juu biruhihi, yeye amepanda Nabii Isa juu kwa roho yake, wa jasadihi, na kiwiliwili chake. Kwa hivyo yeye huyo aliyemuona ndo kamuona hivyo. Wakadhalika kila fi Idrisa, na vile vile vimesema kwa Nabii Idrisa naye pia hivyo hivyo. Lakini wa amma Ibrahimu wa Musa wa ghairuhuma fahum madfununa fil ardhi, anasema ama Nabii Ibrahimu, Nabii Musa na wengineo wote hao washazikwa, wamezikwa hao wako katika ardhi na hakuna anayejua wapi wamezikwa. Wajanja tu watakubabaisha, hili kaburi la nani, hili kaburi la nani? Hapana, wote waongo. Wala annahu, na hakika basi, yambaghi, inatakikana, an yukarrira huna, kuthibitisha jambo hili, anna Allah ta'ala, kwamba Allah aliye juu na aliyetukuka, kama akrama rusulahu birafi arwahihim, kama alivyomkirimu mtume wake birafi, kwa kunyanyua arwahihim, zile roho zao, ila samai, juu. Fahiya, basi hivyo hivyo, tunaamu, Allah ni mwenye kuneemesha, ala mashaa, kwa yule anayemtaka yeye Allah. Fa innahu hafidha ajsadahum, Allah amevihifadhi viwiliwili vyao hao mitume, fil ardhi, katika ardhi. Wa harrama ala al-ardhi, na pia Allah ameharamisha juu ya ardhi, antakula ajsadahum, kula viwiliwili vyao. Na haya ala ma thabata dhalika, yamethibiti min hadithi Anas, min hadithi Aus ibn Aus radhiyallahu anhu, kala, amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema inna min afdali ayyamikum, hakika bora katika bora ya masiku yenu, yauma aljumaati, ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo basi, faakthiru alayya, kithirisheni sana juu yangu mimi, minasalati fihi, kunisalia siku hiyo. Fa inna salatakum ma'rudhatun alayya, hakika sala yenu itakuwa ni zenye kuletwa kwangu mimi. Sasa aliposema hivyo, fakalu, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, wa kaifa turadhu, vipi ziletwe, yani zihudhurishwe kwako? Kaifa, vipi zihudhurishwe sala zetu kwako wewe? Alaika wakali arimta, na ushaoza. Arimta manake ushaliwa na ardhi, ardhi ishakula. Sawa, wao wanajua ndio kawaida, mtu akifa akishazikwa anakuwa anaoza, na ukienda baada ya miaka kadhaa hukuti kitu, unakuta mifupa tu. Sasa Mtume aliposema, alipoulizwa swali hilo, kala, akasema yakulu balita, kala yakulu, yani balita, kala inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah harrama ala al-ardhi, ameiharamishia ardhi ajsama al-anbiya, kula viwiliwili vya mitume, mitume hawaliwi. Wabihadha, kwa ajili hii, yatabayanu alhaqu, basi panabainika haki, fi hadhihi almas'alati, katika masala haya almuhimma, wama yajibu, na yale yaliyokuwa ni wajibu ala almuslim, kwa muislamu, itikaduhu fiha, kuitakidi jambo hilo. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ndiye mwenye kujua juu ya hayo. Kwa hivyo huo ni mlango, jina la mtu, jina la mtu. Sasa tunaendelea, bado tukiendelea na nguzo hiyo, tunasoma mabahathi ya 10 tulikuwa tumemalizia ile, inasema muujizati la anbiya, miujiza ya mitume.